Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika chaneli hii ya Katalambula TV, na kukaribisha sana uweze kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua sana, hadithi iliyoandikwa na mwandishi nguli wa riwaya Tanzania. Hapa namzungumzia ERIC JAMES SHIGONGO. Riwaya hii inaitwa Dunia Isiyo na Huruma. Lakini usisahau msimuliaji wako ni mimi Ali Katalambula. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mara baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuingia nchini Rwanda, watu wengi wakakimbia na kuziacha nyumba na fedha zao. Wengi waliuawa. Vita vya Wahutu na Watusi vilishika kasi nchini humo kiasi kwamba hakukuwa na mtu aliyetamani kubaki ndani ya nchi hiyo. Maelfu ya Wanyarwanda wakawa wakimbizi katika nchi za jirani kama Tanzania, Kenya na Burundi. Amani waliokuwa wakiiringia ikaingia doa. Furaha waliokuwa nayo kipindi cha nyuma ikapotea. Sauti za upendo zilizokuwa katika kila pembe ya nchi yao zikapotea, na kila walipopita ni sauti za risasi, mabomu na mapanga ndizo zilizosikika. Watu wengi walilia, fedha hazikuwa na thamani tena. Waliacha vitu nyumbani kwao, hakukuwa na aliyekumbuka ndugu yake. Kwa wanawake waliokuwa na watoto, mara baada ya kusikia milio ya risasi, wakakimbilia mbwa na kuwabeba migongoni mwao kwa kuhisi kwamba walikuwa ni watoto wao. Walipogundua kwamba walibeba mbwa, walikuwa umbali wa kilomita zaidi ya 15. Kilikuwa ni kipindi kibaya chenye maumivu kilichoweka madoa katika mioyo ya Wanyarwanda wengi. Wale waliokuwa matajiri wa kutupwa hawakukumbuka waliacha kiasi gani cha fedha katika akaunti zao. Walichokikumbuka kwa wakati huo ni kuyaokoa maisha yao tu. Wakati milio ya risasi ikianza kusikika katika jumba moja kubwa la kifahari lililojengwa kwa thamani kubwa, jumba lililozungushiwa ukuta mkubwa na kwenye eneo la jumba hilo kukiwa na magari ya bei mbaya, watu waliokuwa ndani ya jumba hilo walikuwa kwenye majonzi mazito. Mzee Jerome Mugenzi, mmoja wa matajiri wakubwa nchini Rwanda, alikuwa kitandani. Familia yake, watoto wawili na mke mmoja, ilikuwa imemzunguka. Mzee huyo alikuwa katika hatua za mwisho za kuvuta pumzi ya dunia hii, na hata kuongea kwake ilikuwa ni shida sana. Kila mmoja alikuwa akilia. Kwa kumwangalia tu ingekuwa rahisi kugundua kwamba mzee huyo hakuwa na zaidi ya saa moja la kuishi, kwani ugonjwa wa moyo uliokuwa ukimsumbua kwa miaka na miaka kipindi hicho ulikuwa katika hatua za mwisho za kumuua kitandani hapo. Hawakwenda hospitali. Milio ya risasi ilisikika kila kona. Waliogopa. Kama kufa walikuwa radhi kumuona mzee huyo akifa kitandani pale, lakini si kwenda nje ya nyumba hiyo. Hali iliyokuwa huko ilimtisha kila mmoja. Mke wake Bi Shamarima alikuwa akilia na hakuamini kile alichokiona. Mumewe aliyempenda kwa mapenzi ya dhati alikuwa hoi katika hatua za mwisho kitandani. Alitamani kile alichokuwa kikiendelea mahali pale kiwe ndoto, ili baadaye atakapoamka kila kitu kiwe kipya. Lakini kile hakikuwa ni ndoto, ilikuwa ni tukio halisi ambalo liliendelea ndani ya nyumba yao, na hata ile milio ya risasi iliyokuwa ikisikika huko nje ilikuwa halisi. Nchi hiyo ndogo ilikuwa kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Mzee Mugenzi, bilionea mkubwa nchini humo, alizungukwa na familia yake, watoto wake na mke wake mpendwa aliyekuwa akimpenda kwa moyo wa dhati. Kila mmoja alikuwa akilia. Walitamani kuyaokoa maisha ya baba yao, lakini hilo lilishindikana. Ugonjwa aliokuwa akiumwa ulimtafuna sana kiasi kwamba kitandani pale alionekana kama mfu anayepumua. "Tafadhali usituache," alisema Bi Shamarima huyo akilia kama mtoto. "Hakuna ninachoweza kufanya, ninatakiwa kufa," alisema mzee Mugenzi kwa sauti ya chini iliyosikika kama mtu aliyekata tamaa ya kuishi. Maneno yake yalimuumiza kila mtu. Watu watatu wakaanza kububujikwa na machozi. Kila walipomwangalia mzee huyo kitandani pale walishindwa kuvumilia. "Didier, mlinde mama yako na dada yako Solange," alisema mzee Mugenzi. "Nitawalinda baba," alisema Didier huku akiyafuta machozi yaliyokuwa yakimtoka.
Salonge, ninakufa, ningekulinda mpaka kifo chako, lakini hii ni pumzi yangu ya mwisho. Kaka yako atakulinda kwa ajili yangu, alisema mzee Mugenzi. Salonge hakujibu kitu zaidi ya kububujikwa na machozi. Hapo hapo akamwangalia mkewe. Mke wangu Shamalima, sina la kusema, ninakupenda mpaka, alisema mzee Mugenzi, lakini hata kabla hajamaliza sentensi yake ya mwisho akabaki kimya. Mapigo yake ya moyo yakaacha kudunda. Akafariki dunia kitandani pale, tena mbele ya familia yake. Hakukuwa na mtu aliyeamini. Machozi yaliwatoka zaidi, sauti za vilio vilisikika humo chumbani. Mioyo iliwauma mno. Hawakuamini kile walichokiona. Mtu aliyempenda baba yao alifariki dunia, kusingekuwa na uwezekano wa kurudi tena. Walijaribu kumwamsha kitandani pale, lakini hakuamka. Walitamani kumuona akifumbua macho yake na kumwangalia tena, lakini haikuwa hivyo. Mzee Mugenzi alibaki kimya kitandani. Hakuzungumza wala kutingishika. Alikuwa amefariki dunia na kuiacha familia yake. Baba, tafadhali amka, fumbua macho yako tutazame, alisema Salonge huku akilia kama mtoto. Tafadhali mume wangu, fumbua macho yako, alisema Bishamalima huku naye akibubujikwa na machozi. Walilia na kulia, lakini machozi yao hayakubadilisha kitu chochote kile. Ukweli ulibaki pale pale kwamba mzee huyo bilionea alifariki dunia kitandani pale huku akiwa ameacha utajiri mkubwa duniani. Huku kila mmoja akilia kwa maumivu makali ya moyo, tena huku akimuita kitandani pale aweze kuamka na kuangalia tena, ghafla kukasikika milio ya bunduki kutoka nje ya nyumba yao. Watu zaidi ya watano waliokuwa na bunduki wakaingia ndani ya nyumba hiyo. Je, ni kitu gani kilitokea katika simulizi yetu hii nzuri ya kusisimua iitwayo Dunia Isiyo na Huruma? Usisahau simulizi hii imetungwa na mwandishi nguli hapa Tanzania. Ni mwandishi ambaye anafanya vizuri, mwandishi wa wakati wote, mwandishi bora wa riwaya Tanzania, Eric James Shigongo. Usikose kufuatilia sehemu ya pili.